Na mtazamaji, gavana wa Siaya County Mheshimiwa James Orengo akizungumza hapo jana kule sehemu za Bondo ambako kinara wa Azimio la Umoja alikuwa ameelekea kule ili kuandaa maombi kuomboleza wale ambao waliweza kuaga dunia wakati wa chama cha upinzani cha Azimio la Umoja kilikuwa kimefanya maandamano hapa nchini Kenya. James Orengo aliweza kuzungumza na kusema ya kwamba National Police Council waliweza kuhusika na mauaji ya waandamanaji kipindi kile chama cha upinzani kilikuwa kinafanya maandamano hapa nchini Kenya. Na Orengo amesisitiza ya kwamba ako na ushahidi wa kutosha kuonyesha ya kwamba National Security ilihusika na mauaji ya waandamanaji hawa, kwa sababu ukiangalia kuna snipers ambao waliweza kutumika kuwaua waandamanaji. Zile police cannons ambazo zilitumika zilikuwa ni za kutoka kule jeshini, na pia zile bunduki ambazo zilitumika kuwaua wale waandamanaji zilikuwa ni za wanajeshi, bali sio za polisi wa kawaida. Na sasa James Orengo amenyoosha kile kidole cha lawama kwake William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua na wale wengine wote ambao wanahusika na National Security.